Lakini leo lilikuwa bonanza la klabu bingwa barani Afrika. Pamoja ndio mechi ambayo imezungumzwa sana kwenye bara letu la Afrika, kwa sababu hawa wenzetu ndio kwanza wameingia form 1 msimu huu. Makuja na mabegi na madaftari waje kujifunza, na leo wameonyesha kwamba wamekuja kujifunza. Mamelodi wakishika mpira wao wanabaki kwao, baada ya kuwafuata ili wacheze mpira wanashindwa kuwafuata. Sasa utashindaje kama unabaki golini kwako wakati uko nyumbani? Bora sisi jana tumecheza tepu ya chini ya mchezo, lakini wao walikuwa wamebaki kwao, mpira tunao sisi. Lakini leo ukiangalia ball position hapa itakuwa 90-10.
Kwa hiyo ni bora useme nilipigwa lakini nilijitahidi kupigana naye.
Ya, nilipigwa kutokana na mimi professional.
Wamekufa kiume, wamekufa kiume.
Wao wamepaki basi. Mamelodi hawajapaki basi.
Mmekufa kiume.
Mamelodi wamebaki kwao, wamekaa na mpira na wao wananchi wamebaki kwao. Maana wamejikatia kipande chao.
Lakini mlishindwa jana kupaki hata basi lenyewe.
Nani? Sisi hatukupaki basi.
Ah, sasa mimi
Sisi tulikuwa tunacheza mpira basi kapaki National.
Tumia bajaji.
nataka nimuulize maswali huyu.
Nani?
Mlitumia bajaji nyinyi.
Sisi hatukutumia bajaji wala baiskeli. Sisi tulitumia uwezo wetu wa kucheza mpira uwanjani.
Nataka nimuulize maswali huyu.
Na National katuheshimu.
Nataka nikuulize swali, unakubali?
National ni namba 1. Huyo wanaocheza nayo wao leo hapa ni namba 3 barani Afrika.
Lakini mnabadilika badilika kabla ya mechi nyinyi mlikuwa masandawana nyinyi.
Nani bora? Nani?
Nyewe.
Sema usio bora.
Mimi siwezi kuwa masandawana, ila najua kabisa Mamelodi, nilisema toka jana, nimesema leo mapema kwamba Mamelodi ndio timu pekee isiyopaki basi barani Afrika.
Ila
Ndio timu inaogopa barani Afrika.
Yanga anapaki basi. Yanga anapaki basi.
Leo mbona wamepaki hapo? Ball position angalieni huko 90-10.
Wapi? Wewe una matatizo wewe.
Leo kuonesha kwamba hawa ndio wameingia kwenye mashindano baada ya miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo hawa ni form 1. Kwa hiyo wameelekezwa kwamba mnatakiwa mcheze mpira kwa namna hii, sio kuwadharau Simba.
Wewe huoni sisi kama hatarishi?
Simba ni Subiri, wewe ushaongea. Simba sio wageni kwenye mashindano na ndio maana wana robo finali 5, klabu bingwa 4, shirikisho 1.
Utamaliza.
Leo wamefundishwa baada ya miaka 25 huko nyuma. Leo wamefundishwa kwamba wenzenu wakifika robo finali wanacheza kinamna gani. Leo wameona mbungi, ndio maana nimekuja kumsupport.
Nakuulizaje? Wewe unanasa wapi kila siku unajikwaa hapo hapo? Kisiki chote kila siku kinakukwaa. Kwa nini unanasa hapo sehemu hiyo? Kwa nini? Kwa nini usijiulize?
Ya. Ya, sawa, sawa.
Kila siku wewe robo, kila siku robo maana yake nini?
Sawa, unaweza kusema mimi kila siku robo, lakini robo hiyo Simba ilimpa nafasi ya 13, nafasi ya 12, lakini Simba msimu ulioisha ameshika nafasi ya 7 barani Afrika. Yeye amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika na amevaa medali, ameshika nafasi ya 17. Nimemzidi nafasi 10. Nani bora?
Bora mie.
Ndio alocheza fainali au alioshia robo ya klabu bingwa?
Mimi ndo bora.
Ndio unapata majibu kwamba shirikisho ni mashindano ya loser. Na ndio maana kile kipengele ukifeli huku rudi huku hakuna kuninyua, wamefuta.
Na hii leo
Sababu walijua kuna mwaka mtu asiyokuwa ana uwezo ataenda kubeba lile kombe.
vipi?
Ndio maana wamefuta kile kipengele.
Kwanza mtani